Yes, I am barren. I've never conceived. I've never had a kid. I've never even got pregnant. Why? The reasons known to God. I'm not God to give myself a child. I have gone through 4 operations trying to get a kid. Now that I don't want a kid, I just want to enjoy life. So, nyinyi venye mnanitusi mambo ya tasa mkisema ndio maana Mungu hanisikizangi, ni sawa. Ni sawa. Mungu ni baba yako na ni baba yangu. Sisi zote tunamwitanga Mungu. Ngai ti guka wa mundu na Ngai ti mundu. Nitusini tasa haita ni affect, haitasimamisha maisha yangu. Mm-mm, no, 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 no. I decided this is me and I need to enjoy life. I need to enjoy life. So, nyinyi muendelee kunitusi, by the way. I'm not affected by that. I'm not. I'm not. Endeleeni. Even me for me. Kwani mama mwenye hajai zaa anaitangwa aje, especially by you? Anaitangwa aje? Anaitangwa tasa. Even Hannah, people thought she was barren. Even the Bible says she wasn't barren. Ni Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Maybe God amefunga langu. Na even if amefunga forever, I don't give a fuck. By the way, anaweza ifunga because he's God. He can do whatever he wants. He's God. Mimi nimwambie nini ingine? Maombi nimeomba. Kuombewa nimeombewa. Moko nĩ njigĩrĩirwo kũigana. Nĩ thiĩte ngathĩnjwo, nikafanyiwa operations 4 trying to get a kid. Yet sijapata. What does that tell you? There is something that God is trying to protect me from. What if I get to that maternity and not come back out? What if I